Wasiokuwa wabunifu na wanatarajia kufanya jambo lao, utaona tu wanadakia, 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 wanataka kupata mbeleko bembea. Kwa hiyo hayo mengine sisi tunaweka kapuni, ni maandalizi yetu. Nyinyi mtakuja kushuhudia kwamba itakuwa ni michezo ya aina gani. Jambo ambalo limekuja kujitokeza ghafla binivu tukiwa katika maandalizi yetu ya 95%, yameibuka tena mashindano mengine ambayo yatakuwa na picha kama hii hii ya Matiko Cup. Mashindano hayo ambayo yamekuja, sisi binafsi kama waandaaji wa Matiko Cup hatukuelewa yameibukia wapi na sababu yake ya msingi ilikuwa ni nini, ambapo ilikuwa inaonyesha kwamba Matiko Cup inatakiwa kuyapisha mashindano hayo. Wengi nadhani tuko hapa tunatoka kwenye kata zetu huko, na mtakuwa mmesikia kwamba kuna mashindano yanakwenda kuanza ya Kembaki Cup. Hili lilisababisha kukalike vikao visivyokuwa na ukomo, vikao vya mfululizo wa siku, kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake na kila mmoja anafanya jambo lake kwa uhuru pasipo kuingiliwa na mtu mwingine yoyote, as long havunji sheria, kanuni wala taratibu za nchi. Mashindano ya Kembaki yameingia katikati ya mashindano ya Matiko Cup, ambapo yeye amelazimika kuanzisha mashindano yake nje ya vile ambavyo sisi tulikaa vikao na viongozi wetu wa TAPA. Kwa maana alianza utaratibu wa mashindano hayo. Sitaki kuwa msemaji wake, lakini mimi nawapa picha muelewe kwamba ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Figisu zilikuwa ni nyingi yasichezeke, lakini zikaangaliwa faida na hasara ya Matiko Cup kutokuchezeka, ikaonekana hasara ni nyingi zaidi kuliko faida ambazo hao waliotegemea yasifanyike wangezipata. Kwa hiyo tunawaombeni muweze kupokea ratiba hii, lakini pia muweze kutoa ushirikiano wa kutosha. Sisi binafsi hatuwezi kuwazuia msiende kushiriki kwenye mashindano hayo, hatuna huo uwezo, ila tunasema ili muweze kupata picha na muweze kufikiria ni nani ambaye ana nia njema ya kuinua michezo ndani ya mji wetu wa Tarime na wilaya kwa ujumla. Wapo ambao sisi tukiwa kwenye mapumziko wataenda kushiriki huko pia, lakini pia tunapenda nyinyi kama nyinyi ambao ndio wadau namba moja muweze kulifikiria, lakini pia na nyinyi tungependa kusikia kutoka kwenu, kwa sababu mambo haya yanaweza yakawa yanatokea Tarime mara nyingi na yakawa ni sehemu ya kuathiri tasnia ya michezo ndani ya wilaya yetu ya Tarime. Sio mara moja, sio mara kwa kurejea. Mimi na mzee Mtatiro Blandan tulikamatwa pale uwanja wa Serengeti tukiwa na mapesa kipindi cha Matiko Cup. Tulilala kule polisi na mashindano yaliishia hapo hapo. Katika staili hiyo, ili tuweze kuinua michezo ya Tarime, tuweze kuinua mpira wa Tarime, ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Jambo lingine ambalo ningependa kulisema katika hilo hilo, mashindano haya kwa maana ya kuzinduliwa hiyo tarehe yataambatana na michezo mingine mingi mbalimbali. Kama mlivyosikia hapa, vitatumika viwanja viwili, kwa maana ya viwanja vya TTC kule. Tunatarajia pia kuwa na michezo ya aina nyingine, hasa hasa ule mchezo wa basketball, mpira wa kikapu. Kwa kutakuwa kuna bonanza kule litakalochezeka kwa timu zetu za Tarime hapa siku hiyo, lakini pia tunatarajia kuwa na jogging club ambayo itakuwa ni mtoto wa Matiko Foundation. Jogging club hiyo itakuwa inahusiana na timu ya Fox Divas. Nadhani wengi mnaifahamu na mmeisikia. Timu ya Fox Divas ni timu ya basketball ambayo inamilikiwa na Matiko Foundation, na kwa taarifa tu ambazo ni nzuri ni kwamba katika mashindano ya basket Klabu Tanzania upande wa wanawake, Fox Divas tumeibuka washindi nchi nzima. Mashindano hayo yamehitimishwa mwezi wa 11 pale Dodoma. Fox Divas ambayo inamilikiwa na taasisi ya Matiko Foundation tuliibuka kuwa washindi, na Mheshimiwa Esther Matiko atakuja na kombe hilo Tarime na tutalipeleka kwa mkuu wetu wa wilaya. Wasiokuwa wabunifu na wanatarajia kufanya jambo lao, utaona tu wanadakia wanadakia wanadakia, wanataka kupata mbeleko bembea. Kwa hiyo hayo mengine sisi tunaweka kapuni, ni maandalizi yetu. Nyinyi mtakuja kushuhudia kwamba itakuwa ni michezo ya aina gani. Hivyo sitovisema hapa, na hayo mambo yote yatakwenda kumalizika ile siku ya uzinduzi. Tuliwaambia tunakwenda kufanya mashindano ambayo ndani ya mkoa wa Mara hayajawahi. Nilichokisema siku ile na leo nafanyeje? Wajaribu wachanike msamba, kwamba hata kama ni zawadi itakuwa zawadi kweli nono na babu kubwa. Hicho ndo nilikisema na narudia tena kukisema. Zawadi na maandalizi mengine, Mheshimiwa mbunge Esther Nicholas Matiko ndiye atakaye kuja kuvisema siku hiyo na kukabidhi pia vitendea kazi kwa timu zetu 20 zitakazokwenda kushiriki, lakini pia vitendea kazi kwa michezo hiyo mingine ikiwemo pamoja na basketball. Unapokutana na changamoto, hivyo ndivyo uwezo wako wa kufikiri na kutatua na kukabiliana na changamoto unapoongezeka. Hata nyinyi huko kwenye klabu huko mnakutana na hizo changamoto zingine. Najua wachezaji kule, fulani amekimbia huko, amenikimbia kule, ameniaga, kumbe ulikuwa na plani A, unaenda kuangalia plani B ili kusudi uweze kufanikisha lile jambo lako. Hizi changamoto ambazo zimejitokeza katika maandalizi, inawezekana kabisa hizo changamoto tukakutana nazo wakati zoezi likifanyeje, likiendelea. Nyinyi kama wadau namba moja, tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane kukabiliana na hizo changamoto. Binadamu tunaweza tukatofautiana misimamo yetu na mitazamo yetu, lakini jambo hili lina manufaa kwetu sote. Tukikutana nazo mbele ya safari, basi sisi sote tuseme hapana, tunakwenda na hili. Mimi ya kwangu ni hayo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Esther Nicholas Matiko. Hivyo basi nipende kuwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.